Bwana, karibu tena tujuzane yale yote ambayo yameendelea kutende huko katika vyombo vya habari, na kama ndo kwanza unaungana nasi, tukukumbushe pia kubonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Bwana, kuna sakata kubwa ambalo liliweza kuhappen weekend hii mpaka kufikia jana Jumatatu huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mashabiki mbalimbali wakaendelea kumwandama Zuchu, official Zuchu, msanii wa muziki wa Bongo Flava, kuendelea kuandamwa na mashabiki zake huko katika mitandao ya kijamii. Sakata kubwa ni kuhusiana na ngozi ya Zuchu. Mashabiki waliweza kumdisi sana, hasa hao wenye roho za husda, mahasidi, kuweza kumwambia Zuchu kwamba yeye ni mbaya, ana ngozi mbaya na ngozi yake imejawa na mapunye, kwani aoni aibu kuweza kujirusha katika mitandao ya kijamii na anatakiwa kuweza kufanya sajali na kuweza kujichubua ngozi yake. Sasa hau ni ushauri ambao mahasidi kuweza kumjia juu sana Zuchu kwamba anatakiwa afanye sajali kwenye mwili wake na kuweza kujichubua ngozi yake kwa sababu muonekano wake haufanani kama wa star, ukizingatia yeye ni msanii mkubwa. Na Zuchu aliweza kuwajibu au mashabiki, watu wenye roho mbaya, wenye roho za husda ambao kutwa wamekuwa wakimwandama Zuchu katika mitandao ya kijamii, na hii yote tu kwa sababu Zuchu anatoka kimahusiano na msanii Diamond Platnumz. Sasa mashakumbenga wameendelea kumwandama sana Zuchu na kuendelea kumkosoa katika mitandao ya kijamii. Zuchu aliweza kuwajibu na kuambia kwamba jinsi alivyoumbwa ndo hivyo hivyo atakavyoendelea kuwepo na hana haja ya kuweza kufanya sajali wala kuweza kutumia mikorogo kujichubua kuonekana kwamba tofauti na alivyoumbwa. Zuchu aliweza kuwajia juu sana mashabiki na kuweza kuambia wamkome, wamkome kama walivyokoma kwenye ziwa la mama yao, kwa sababu hataki ushauri wowote, na ushauri huo umekuwa ni ushauri wa kipuuzi, ushauri ambao sio mzuri, kuweza kumtaka Zuchu atumie mikorogo katika mwili wake na kuweza kuongeza hips, yani kuongeza shepu kwenda huko Uturuki. Hao wote ni mashakumpe ambao tayari wameshafanya hivyo vitu ya kuweza kuongeza shepu kwenye mwili yao na kuweza kujichubua. Sasa waliweza kumjia juu Zuchu kwamba eti na yeye atumie mikorogo kuweza kujichubua. Zuchu aliweza kuwajibu vizuri tu na akamwambia kwamba hawa wahusiki katika maisha yake na wakae kimya, wakae kwa kutulia, kwa sababu hawana lolote na wako katika kuweza kumuumiza Zuchu tu kwa sababu wanajua yupo anatoka kimahusiano na msanii Diamond Platnumz. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. We hakikisha tu unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.